Okay, sasa tumemaliza kuhusu CTA posting. Tunaingia kipengele kingine. Najua unajua hatua za kupitia mpaka utufike hapa kwenye CTA posting na tumemaliza. Unaweza kuendelea kufanya mazoezi kwa kuingiza posting zako za kupitia CTA posting. Tunaingia kipengele muhimu ambacho kinaitwa carousel ama video posting ambayo ni inaonyesha slide, ni kama slide share ambayo itakavyoonekana, utaona jinsi inavyoonekana. Hatua ya kwanza, kama ukifungua kwenye akaunti yako ya Adbox lazima uingie kwanza kwenye social posting. Kwa hiyo nimeassume kwamba tayari umeingia kwenye social posting mpaka ikakuleta hapa. Unaona, kwa hiyo hapa tulishafanya mambo na bado kuna vitu vingi vya kujifunza hapa. Tumeingia hapa tukajifunza, kwa hiyo nataka tuingie hapa. Lakini hapa pia tumeshagusa, hapa tunakuja kujifunza pia Facebook live streaming. Nataka tuingie sasa hapa kwenye carousel ama stroke video post. Tunaingia moja kwa moja kwa kukliki. Tayari tunaingia kwa kukliki. Sasa tunataka tutengeneze post ama slider post. Unaona hii ni kama slider post. Utaona itakavyokuwa inaonekana kwenye mitandao, kwenye peji yako. Kwa hiyo nikiklik create post naenda moja kwa moja kwenye create post. Aha. Sasa baada ya ku create post, ngoja niamue kutaja campaign name, labda ni campaign name yangu ni Emma Art, Emma Art. Mnaona labda ni Emma Art. Alafu page nitakayoitumia, actually ngoja nitumie page ya nani, lakini pia nataka nitumie pia mpaka page ya Emma. Natumia page mbili kwa sababu mimi nina page mbili, kuna page ya Emma pamoja na page ya Geoffrey Tenganamba. Unaona, baada ya kufanya hapo, nitaenda moja kwa moja kwenye slider link, slider link, alafu pia kutakuwa na yani ukiingia kwenye slider link nitakuonyesha. Ngoja twende kwanza, tutaenda hatua kwa hatua, nitakapoingiza na nini itakuonyesha. Lakini kwenye slider link ni link ambayo unataka kila slide unapoiposti iweze kuonekana. Unaona, unaona hapa slider link, maana yake mimi nataka niweke tangazo la Emma Enterprises. Kwa hiyo naenda moja kwa moja naenda kucopy link ya Emma ya kwangu. Wewe unaweza kuwa na link yako, unaweza kuwa na WhatsApp, unaona, ambao ndio unaitumia kama slider link. Kwa hiyo ninaweka hii slider link hapa. Unaona, baada ya kuweka slider link nitaandika maneno sasa ambayo yanaelezea ni hiyo link ni nini, alafu baadaye ndo nitaanza kuingiza hizo slider. Kwa sababu mimi tayari nimeshaandaa matangazo yangu, nitaenda kukopi ili tangazo langu moja kwa moja ambalo mteja akija ataona, alafu nitalichukua hili tangazo nitalipachika hapa. Moja kwa moja nitalipachika. Nikishalipachika hili tangazo tayari nimemaliza. Sasa naanza sasa kuingiza slider. Unaona, naanza kuingiza slider. Kwa slider ya kwanza, mimi nitaanza kuingiza slider kulingana na maneno. Kwa hiyo mimi ninaingiza labda ni moja kwa moja naingiza labda ni slider ya kwanza, labda ni picha, labda ni picha ya Courier Services. Kwa hiyo nitaingiza Courier Services. Kwa hiyo nikiingiza Courier Services ndio hiyo hapo. Kwa hiyo mimi itakuwa ni Courier Services System. Courier Services System. Kwa hiyo tayari ni slide ya kwanza. Hapa nitaandika tu neno lile lile Courier Services System, ama naweza nikachukua ili neno la Courier Services kwa sababu kuna maneno ya Courier Services, Emma Logistic, Emma Skills au Emma. Kwa viko vitu vingi ambavyo kwa sababu mimi nimechagua Courier Services, naweza nikachagua Courier Services, maneno ya Courier Services ambayo ndo haya hapa. Courier Services nikachukua nikaenda nikakopi nikaweka kwenye tangazo langu. Unaona, ili tangazo liwe professional. Alafu na linki yake iko wapi? Sasa linki mimi kwa sababu mimi ninaweka tangazo la Emma. Kwa hiyo naweza hata nikaamua niweke tangazo hilo hilo la Emma, link ya hiyo Courier Services, mtu akikliki impeleke moja kwa moja kwenye Emma kwa action link. Baada ya hapo nitaongeza Slider link nyingine ambapo slider link nyingine inaenda moja kwa moja kwenye picha na upload picha ya slider. Na upload picha ya slider ambapo picha ya slider ya pili inayofuata ni ya pili inayofuata labda naweza nikaamua nichukue ya pili inayofuata iwe na accounting. Kwa accounting naweza nikisema accounting package, accounting package. Unaona? Alafu linki iwe ile ile ya Ema ambayo ni linki yangu itakuwa ni ile. Unaweza ukawa unaweka kwa sababu hapa kuna kila linki, unaweza ukaweka linki ya WhatsApp, unaweza ukaweka labda unataka iende moja kwa moja kwenye product, labda wewe unauza ni e-commerce, unachomeka linki ya e-commerce ya product hiyo ambayo umeiweka kwenye slide. Baada ya hapo nitaandika accounting package kwa sababu mimi tayari ninayo tangazo, nataka niende kwenye accounting software ambayo ndio hii hapa Ema accounting software, maelezo yake naachukua napachika hapa. Baada ya hapo nitaenda kwenye slider link nyingine, naongezea slider link inayofuata ambayo nita upload picha as usual, nita upload picha as usual kama kawaida nita upload picha. Kwa hiyo picha nitakao upload maybe naweza nika upload picha ya labda nichague cloud store and material management, labda store and material management system, store and material management system. Action link labda niweke hivyo hivyo tu ya Ema, mtu akiingia aende moja kwa moja, kwa sababu details zote za tangazo hili ziko ndani ya Ema. Alafu baada ya hapo ninaenda kuchukua maelezo ya store and material management. Mimi nimeshayaandaa tayari, nimeshaweka kwenye tangazo, kwa hiyo itakuwa ni rahisi mimi kuchukua maelezo yake machache na nikapachika hapa, unaona. Baada ya hapo nitakuja slider link inayofuata. Sijui kama tunaelewana. Nitakuja slider link inayofuata ambayo ni slider namba 4. Unaona slider namba 4, labda nita upload itaenda moja kwa moja. Ngoja nichukue payroll, maybe nichague payroll. Unaona nishachagua payroll. Baada ya kuchagua payroll manake ni payroll management system. Kwa hizi ni software ambazo tunauza kupitia kampuni yetu ya software ERP, Ema ERP, ambayo ni tofauti na Adbox kwa karibu sana. Kwa hiyo nitaingia hapa, nitapachika linki yangu, nimemaliza. Alafu nitaenda kuchukua maelezo sasa ya payroll. Naenda kuchukua maelezo ya payroll, naenda kuchukua maelezo ya payroll. Payroll iko wapi? Hii hapa Ema payroll, ambao nikichukua maelezo naenda kupachika hapa. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa umeshaandaa, unaweza ukawa unaandaa tangazo lako unapachika. Sasa hebu wewe niongeze ya mwisho kabisa, nifunge kabisa ya mwisho kwa sababu mwisho ni slider ni 5. Kwa hiyo slider ya 5 ambayo sijaiweka hapa, nadhani niweke ile ya sales, ama ipi ambayo niweke ambayo iko payroll accounting tayari. Ngoja niweke hii ya sales management, sales and bill tracking, sales and bill tracking. Kwa sales tunaweza kusema bill tracking software. Kwa bill tracking software nitaweka link ya kwake, naona link yake hapa, naipachika link ya kwake. Mimi manake ninazo hizo link, ndio maana unaona na inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo unaweza kuwa umeandaa linki zake za kila product ambayo mtu akitaka akikliki iweze kumpeleka. Kwa hiyo naenda kwenye bill tracking software ambayo ni hii hapa, maelezo yake na ichomeka, unaona moja kwa moja kwenye bill tracking. Baada ya kumaliza sasa, nimeshamaliza sasa, naipachika ili na nimemaliza sasa, na seti tangazo langu sasa liweze kuonekana na seti schedule. Manake nataka ili tangazo lionekane kuanzia saa ngapi? Nataka lionekane kuanzia saa 2:45 usiku, kila siku saa 2:45 usiku, ili tangazo liwe linaonekana linarushwa kila siku saa 2:45 usiku. Kwa hiyo tarehe 31 mwezi wa kwanza, kwa hiyo inaonekana saa 2:45 usiku, saa 2 na dakika arobaini na Na tano, 45, 45, arobaini au ngoja niweke 46, saa 2 na dakika 46 usiku. Hili ndo tangazo leo linaonekana, na hili tangazo mimi nataka lionekane siku 365 na mwaka mzima liwe linaruka, whether niko nimeshasafiri sijui na nini. Kwa watu wakija contact zangu na kila kitu watakuwa wananitafuta kuhusu software ambazo nimerusha. Kwa kila siku usiku lazima saa 2 na dakika 45 hili tangazo lazima lionekane, na hili tangazo litakuwa linarushwa kila siku, kila siku. Naweza nikasema kila baada ya masaa 5, lakini mimi nimechagua kila siku. Baada ya hapo nimemaliza kampeni yangu tayari. Nimechagua page, yes, nimeshachagua page tayari. Nina share sasa ili tangazo na share na share hiyo kampeni. Tayari kampeni imesharushwa. Kwa hiyo ikifika saa 2 na dakika 45 utaona tangazo litakavyokuwa linaonekana. Actually ni wakati tunaendelea kufuatilia nitaonyesha muonekano wa hilo tangazo. Kwa nitakliki kwenye peji yangu ili tuone hilo tangazo linaonekanaje. Sijui tunaelewana? Utaona hilo tangazo linaonekanaje. Naona kwa sababu ya mtandao, lakini okay, tayari tangazo limeshaonekana. Hivi ndio muonekano wa tangazo letu. Ina maana kwamba kwenye EMA tangazo letu linaonekana hivi. Kwa hizi ni slider. Na mtu akiklik, kama ulikuwa umeandika labda ni product fulani, akiklik inampeleka kwenye product husika. Sijui tunaelewana? Akiklik inampeleka kwenye product husika. Kwa kama ulikuwa umeweka product sijui na nini, labda umeweka maelezo ya product hivyo. Kwa hili tangazo kila siku litakuwa linaonekana, linarushwa ndani ya EMA. So EMA pamoja na akaunti yangu ya Geoffrey Tenganamba. Kwa hiyo zitakuwa yanaruka kila siku. Sijui tunaelewana? Tangazo litakuwa linaruka kila siku. So hivi ndo tunavyoweza kuweka matangazo yetu kupitia nani, kupitia Adbox. Kwa hiyo hivi ndo tunaweza kuseti matangazo yetu kupitia Adbox. Sawa, asante. Nadhani tumeelewana. Tutaingia kipengele kingine.